Karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa miguu, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ni mechi kati ya Raja Club Athletic ya Raja Casablanca dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri, na hapa ni Mohamed wa tano katika uwanja huu ambao unamilikiwa na jiji la Casablanca ambao una uwezo wa kubeba mashabiki 45,891, na mwamuzi wa mchezo wa leo Ibrahim Mutaz kutoka Libya akiwa ameongozana na waamuzi wengine Atia Amsaid kutoka Libya pia, lakini pia Haril Hassan kutoka Tunisia. Na jukumu pia la kuweza kulifanya, waamuzi wakiwa wanajenga hoja na walinda milango wa timu zote mbili, Mohamed El Shanawi kwa upande wa Al Ahly, lakini pia Anas Niti kutoka Raja Club Athletic, wakiwa wanaelekezwa ni nini cha kufanya kuashiria kuanza kwa safari ya dakika 90 ya mchezo huu kati ya Raja Club Athletic dhidi ya Al Ahly, mchezo wa mkondo wa pili. Yupo Yusri Buzuk ambaye anakwenda kuichonga mpira wa foul huo. Haya, Buzuk anaongeza ule mpira ndani huku sasa anagonga kichwa tena, sasa unakwenda nje. Zahun sasa anacheza kona fupi, Abdelila Mako na mpira ule sasa anaingiza ndani kule, sasa anajaribu kugonga kichwa tena, mpira pembeni kabisa kule, sasa anajaribu kupita tena, pisha ule mpira sasa pembeni huku Naufo Zahun. Zahun anajaribu kumdanganya lakini anacheza nyuma huku sasa kwa Abdelila Maku. Abdelila Maku anajaribu kwenda, anambabatiza ule mpira unakwenda nje, anakwenda kurusha tena yeye Naufo Zahun. El Makazi anajaribu kupisha tena sasa tena kwa Zahun, anazuiwa na wanaondosha Ahli mbele kabisa huku sasa, wapo wao tu Raja. Ismail Mokadem, Mahmud Bentaiga anaucheza ule mpira mbele kabisa kule sasa, anajaribu kuukimbilia tena, weka ndani huku sasa, anaondosha vizuri Ali Mahlul. Malo Anatia yule Raja Club Athletic. Bila shaka ni Mahmud Bentaiga yule alimuweka katika ulinzi Percy Tau na akaupiga ule mpira ambao ukaenda nje, na bila shaka wanakwenda kunufaika Al Ahly. Anakwenda kupiga kona ile Ali Mahlul, dakika ikiwa inakwenda ya 20 ya mchezo. Sikiliza hiyo na tazama hiyo pia, mtazamaji wa TV3. Anakwenda kupiga kona ile Ali Mahlul, wachezaji wakiwa wanazongana zongana na mwamuzi Ibrahim Mutaz akiwa anajaribu kujenga hoja nao ili kuweza kuwapa mawili matatu. Ali Mahlul cheza kona fupi sasa, Percy Tau. Mahlul anajaribu kuweka nyuma huku sasa, Mohamed Hana anacheza kona, cheza cross ile sasa, bado katika lango la Raja Club Athletic wanaondosha. Anakaa kwa uzuri kabisa Mohamed Bentaig. Haya, Mohamed Zrida jaribu kucheza katikati pale, mwamuzi tayari amekwisha kupuliza kipenga, ni foul. Mohamed Hani amechezewa foul akiwa chini pale anagaagaa. Na Al Ahly wameshinda mechi moja tu kati ya mechi tatu ambazo wamecheza ugenini katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ya mechi tatu zilizopita ambazo walizicheza katika hatua ya makundi. Zuki yule sasa anajaribu kuipitisha ule mpira. Mohamed Abdelmonem amekaa kwa uzuri kabisa na amekwisha kupoteza tena. Sasa anajaribu kwenda Yusri Buzuk pembeni kabisa kule. Buzuk anaingia tena, Buzuk anaingia. Mwamuzi anasema ni foul, na bila shaka ni eneo zuri kweli kweli kama watajaribu kuweza kulitumia Raja Club Athletic.
Hakika Raja wanapata nafasi, wanapata foul, eneo zuri kabisa. Yusuf Buzuk, one of the best player katika timu hii ya Raja, alienda kumwadaa Abdul Monem, mfungaji wa bao, na bao lake lilikuwa ni bao bora la wiki la michuano hii ya CAF wiki iliyoisha ya michuano hii. Huyu hapo alimpita Abdul Monem, mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi. Yusuf Buzuk akipata nafasi ni mzuri zaidi, lakini unaweza kumpongeza Abdul Monem kwa kuweza kumzuia, na sasa ni nafasi nzuri kwa Raja Athletic Club.
Yusri Buzuk ndiye mwenye jukumu la kuweza kuuchonga mpira Wa adhabu ndogo ambao umetokea karibu na lango la Al Ahly. Buzuk bado hajaucheza ule mpira na Mahmoud Karaba walikuwa wanatishana tishana na Mohamed Zrida, na mwamuzi tayari amekwisha kutoa kadi ya njano kwa Mohamed Zrida, na bila shaka hii inakuwa ni kadi ya kwanza ya mchezo. Mohamed Zrida akiingia katika kumbukumbu ya mwamuzi katika kitabu kile ambacho anaandika matukio mbalimbali ambayo anahisi yanaweza yakamsaidia. Na angalia namna ambavyo ilikuwa Mahmoud Karaba anajua namna ya kuweza kudili na washambuliaji. Haya, inaingizwa kona, inaingizwa foul moja nzuri, mpira ule umekwenda nje. Ali Malul akiwa anaugulia maumivu akiwa chini pale. Mpira sasa mbele huku, Zahuna anaicheza ile pasi pembeni kabisa kule, Bentaig pitisha ule mpira sasa kwa Yusri Buzuk. Buzuk yuko ndani ya box tayari sasa, Buzuk anajaribu kuingia, mwamuzi anasema twende. Pia kwa mwamuzi msaidizi nambari 4 kwa maana ya fourth official, na wachezaji wa Raja Club Athletic wakiwa wanajaribu kumforce mwamuzi. Ni mabadiliko kwenye mchezo wa leo kwa maana ya namna ambavyo pengine wataenda, na mwamuzi anafunika tuta. Ibrahim Mutaz anafunika tuta mara baada ya kwenda kutazama akiwa ameushika mpira ule na anauweka pale kuashiria kwamba anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Na dakika za mwishoni kabisa katika kipindi cha pili hiki, tuone ni nini ambacho atakifanya Yusri Buzuk. Mohamed El Shenawy akiwa anarudi katika lango lake kuweza kuangalia ni nini ambacho naye pia anaweza akakifanya. Haya, wanaiiba Ahli. Hussein El Shahat anajaribu kwenda tena sasa katikati kabisa pale. El Shahat anapoteza mpira, mwamuzi anasema ni foul na Roger Holu amecheza foul kwa Hussein El Shahat, na waamuzi wa mchezo wa leo wamekuwa makini zaidi kwenye zile foul ambazo zinachezwa, na ni foul na ni kadi ya njano ambayo inatoka kwa mara ya tatu katika mchezo huu wa leo. Roger Benbolis Aholu anapata kadi ya njano.
Hakika anastahili, ilikuwa ni kadi. Matumizi ya nguvu yalikuwa ni makubwa zaidi kwa Hussein El Shahat. Alijitahidi kupita katikati ya uwanja, lakini akaenda kumfanyia moving screening na mwamuzi anang'amua iwe ni foul. Roger Hall, raia huyu kutoka Togo, moja kati ya CDM, Central Defense Midfielder wazuri kabisa, anaingia katika kitabu cha mwamuzi na sasa itamlazimu kucheza kwa tahadhari zaidi kuhofia kupata kadi ya pili ya njano.
Abdel Fattah anaingia kuchukua nafasi. Mohamed Hani anatoka, Khalid Mohamed Ibrahim anaingia. Mpira mbele kabisa huku sasa anajaribu kugonga kichwa tena Hamza Kaba, lakini mpira ule Mohamed El Shenawy ameukamata na kwenda nao chini, dakika zikiwa zinayoyoma kweli kweli. Haya, El Shenawy anaubutua ule mpira mbele kabisa kule mpaka kwa mlinda mlango mwenzake Anas Niti ambaye anauweka chini ili kuweza kuanzisha, na anaubutua ule mpira mbele kabisa huku Habti anaukosa ule mpira, bado anaumiliki Raja Club Athletic. Dakika zikiwa zinayoyoma, bila shaka matumaini ni madogo sana kwa Raja Club Athletic. Haya, jaribu kugonga kichwa tena Ali Malul, butua ule mpira Marwan Atia. Dakika 90 tayari zimekwisha kutamatika hapa Katika dimba la Mohamed wa tano, Raja Club Athletic wakitupwa nje ya michuano ya vilabu bingwa barani Afrika kwa kulazimishwa suluhu ya kuto kufungana na Al Ahly. Wanaenda katika hatua inayofuata na watacheza dhidi ya, bila shaka wamepita kwa aggregate ya mabao 2-0, na Mohamed wa tano haijashuhudia bao lolote ambalo limefungwa. Na katika dakika 45 za kipindi cha pili Ahly wakijaribu kulinda kile ambacho walikipata, lakini Raja Club Athletic pia wakijaribu kwenda na kuweza kufanya mchezo pengine ukabadilika. Na hizo ni takwimu za mchezo wa leo, asilimia 60 za umiliki wa mpira kwa asilimia 40 kwa upande wa Al Ahly, na Al Ahly wakiwa wanaendelea kufurahia kile ambacho kimefanyika, huku Raja wao wakiwa hawaelewi ni nini ambacho kimeweza kufanyika. Jina langu ni Steve Njema, Central Defender. Nilikuwa naye Gervas Morris mwana wa Kigoma katika dakika 90 hizi ambazo zimempeleka Al Ahly katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya vilabu bingwa barani Afrika. Na kufikia hapo hatuna la ziada hadi wakati mwingine.